Mambo vipi? Salama. Idea ya MEMKWA imetoka wapi?
Nikosa. Ile idea MEMKWA bwana ilitokea kwenye comment. Kwenye comment, ujue watu wa comment wale, mi comment hata ziwe ngapi napitia.
Eh.
Yeah. Nilipita siku moja bwana, kakuta comment mtu kaandika kwamba jamani, basi tubadilisheni, kila siku mpo mtaa huo huo, mnaenda hivyo na Ndaro, tufanyeni kitu kikubwa au hela hamuna. Nikamuonyesha Ndaro, Ndaro akaniambia sasa hawa ndani ya mwezi huu inabidi tuwatafutie kitu waone kama tumetia gharama, wasije wakaona kama tunafanya makusudi.
Ah.
Ya, kwa hiyo ikaja tukawaza, ni swala dakika 0 tu, tukiungana tu kiwaza kidogo ndio tumepata hicho kitu na kweli wamekipokea.
MEMKWA maana yake ni
MEMKWA. MEMKWA ni kama elimu ya yani unajua kuna ile kwamba
Ya watu wazima.
Ya watu wazima.
Nje ya mfumo rasmi tunaita. Kwa sisi kidogo ambao tunapita pita mambo ya shule kwa walimu tunaelewa. Ni elimu nje ya mfumo rasmi, means kwamba ni mtu anaweza kupata elimu hata nje na kwenda shule, yani shule kama utaratibu ulivyowekwa. Hata watu wazima anaweza kaja kajifunza vitu vya darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, mradi ajue kusoma na kuandika. Unaelewa? Yes. Kwa hiyo Ujue kusoma
Lengo la kusoma na kuandika.
Na kuandika.
na kuandika. Ndio maana unaweza kuchukua mtu ambaye hajui kabisa akajifunza kusoma na kuandika. Ndio tunaita MEMKWA School. Sio QT ile.
Ah, sio QT. Okay.
Kwa hiyo lengo la MEMKWA na mimi nikajazia hapo. Yani idea ya lengo sisi unajua of course tushafanya vitu vingi. Yani tumefanya vitu vingi alafu tuna mashabiki wengi sana ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo tukawa tunatamani, unajua toka zamani watu wanatuambiaga mbona hamfanyagi series? Yaani watu wanatuambiaga sana kwenye comment za YouTube wapi. Hasa sisi tuna changamoto moja. Yaani mimi na tabia kusafiri safiri sana mikoani. Kwa hiyo tukaanzisha series ikaishia episode ya pili. Ushanielewa? Ratiba zikaanza kusumbua, hatimaye mood ikakata, tukaishia njiani. Na ishaandikwa yote kabisa, ila kushoot inakuwa changamoto kwa sababu mimi nimesafiri, nimerudi, mara huyu amesafiri, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilivyokuja swala la MEMKWA, tukaamua tutengeneze mazingira ambayo hata mimi nikiwa sipo ionekane tu bwana leo mwalimu alitoroka shule. Yaani tutafute idea ambayo itatufavor. Ambayo hata kama mimi ikinitokea labda nimesafiri inaweza ikaendelea.
Show ikaendelea vizuri.